Now, meanwhile, more than 16 people are missing following a boat accident in the Madogo area of Tana River County. Only 4 bodies were recovered by Monday evening. The boat was ferrying people across the flooded section of the Madogo-Garissa Road when tragedy struck. Here's Hamza Yusuf with the report.
What began as a safe journey ended up in tragedy for these passengers. This video footage shows people scrambling for space to board the boat while the captain tries to restrain them. After a short while, a speedy journey. Those on board say these two boats collided before one of them lost direction. Faiza Male, one of the survivors, narrates the horrifying ordeal.
Na ikakuwa tumepanda excess, tukaambiwa tushuke, lakini watu sababu wengi wanang'ang'ania kwenda pande ile nyingine, hakuna mwenye ameshuka. Hii mahali ya kwanza maji imekatikia, ndio boti tu imeenda ikaanguka, ikaenda na saidi moja. Mara ya pili imetufunika hivi, tukaanguka kwa maji. Sasa ilikuwa pale, kama wewe uko na nguvu ya kuogelea, kama unajua kuogelea, unaogelea unajisaidia, sababu maji pale ni mengi.
It is alleged the captain had no knowledge of the route. Shockingly, no one was wearing safety jacket. Many of them were students and teachers.
Unajua huyu alikuwa mgeni, alikuwa ametoka pale Lamu saa hii, ilikuwa ndo amefika pale nini ile maeneo. Sasa yeye alibeba bado excess na hakuwa anajua barabara, ndo akasema ule mwingine apite mbele amfuate nyuma. Hiyo harakati ya kupitana ni kama wamegwaruzana, aka lose control sasa, ndo akaenda akatuzamisha kwa maji.
Because kila mtu alikuwa anataka kuenda nyumbani. Ile shida tu ni mimi nimeona pale, wale walikuwa wanataka kuenda Garissa kwao ilikuwa pale walikuwa wachache. Sasa kulikuwa na watu wengine ambao kwao haiko Garissa, lakini walijazana pale na haiko because there was no law and order there, nobody was controlling them because unajua raia hawezi jizuia wao peke yao because itakuwa vita.
Tentatively said that the boat was carrying 43.
The Deputy County Commissioner of Garissa was bombarded with questions from Governor Nathif Jama.
Kuchelewa. But he's on the run what? Okay, do you have an indication who he was? Can we look for him? Can we help to look for who he is? Do you have any guys, your intelligence, do you know any indication who he was?
We are coordinating with the other team from Tana River because you know the event happened in Tana River.
Njia ingeweza kutengenezwa, lakini contractor anaona akitengeneza badala apoteze pesa, afadhali apoteze maisha ingine. Amenyamaza tu. Kwa sababu gani? Sasa leo maisha watu wamepotea, lakini pesa yake haijapotea.
The Kenya Red Cross has released an official report on the actual number of passengers on board the boat.
Sasa ile information napata ni kwamba watu 23 walikuwa rescued jana usiku kwenye boat ambayo ilianguka. Na leo asubuhi tulitoa mwili moja ya msichana adult female moja asubuhi ndo tuliweza kuokoa. Tukaleta tukapeleka kwa mochari, familia walichukua wakaenda kuzika. Tunasema pole kwa hiyo familia. Pia saizi ile habari napata ni kwamba kuna mtu mwingine mmoja msichana pia adult female amepata mwili yake imepatikana na analetwa saizi hapa. So in total we have two bodies that have been retrieved so far. And then we have also cases of six people who are reported missing kwa hizo tracing desk zetu. Watu familia zao, marafiki na majamaa wamekuja wameripoti watu sita wako missing mpaka sasa. Sasa kulingana na sisi watu 13, 13, 12 sorry, ndo wako unreported saizi. Hatujui kama wamefariki, wako uhai, hakuna familia wamekuja kuripoti hiyo kama wako missing. So hiyo ndo tunafanya Kenya Red Cross.
Hakuna haja ya wewe kutaka kucross maji kama haya na ujitie katika hali ya hatari. There's no need. Have patience for a day or two or three until we can see how the situation gets or improves. But when you just simply say because you want to rush somewhere impatiently, this is the outcome.
On the other hand, the Deputy County Commissioner of Garissa has suspended boat transport except for the search and rescue operations.
The government is putting in intervention to ensure that no more movement is experienced in the main supply route. We only expect Kenya Red Cross speedboats to operate. Any other private speedboats are suspended forthwith. The speedboat that capsized yesterday, we are following leads to nab the suspect, the owner, and to apprehend him and to bring him before the court because he was operating illegally and He had no lifeboat support system, neither life jackets for.
As of Monday evening, only 4 bodies have been retrieved out of 20 reported missing. The government said the operation to find the 16 people will continue on Tuesday. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
The relentless downpour has wreaked